Kabla haujafanya maamuzi yoyote, ni vizuri ukajiuliza, haya maamuzi unafanya, ni nani ambaye amekuletea hilo wazo la kufanya haya maamuzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akahamia akaenda nchi ya mbali, na alipokuwa kule, maandiko yanasema ya kwamba njaa ikatokea kwenye nchi ile. Ina maana kwamba ile spirit ilimuingia yule kijana ilikuwa yenyewe inajua kwamba ule mji kutakuja kutokea njaa. Ukiona unahamia mahali na yale maeneo ambayo umehamia ukapata shida, ujue kwamba kama kweli hilo waza lilikuwa la Mungu, ni bila shaka lilikuwa na la shetani, na hilo lile shetani ambayo lilikuingia likakupea hilo wazo, hilo lile shetani lilikuwa najua kwamba utapata shida ukifika kule. Waswahili wanasema ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Mambo hayatokei kibahati mbaya. Kwa mwanadamu anaweza kutokea kibahati mbaya, lakini kwa Mungu, because God is all knowing, Mungu anajua kila kitu. Kwa Mungu mambo hayampatangi kibahati mbaya. Ndio maana ni vizuri ukamshirikisha Mungu kwenye kila jambo ambalo unalifanya, ili kwamba Mungu akupee maamuzi ambayo ni sahihi. Yule kijana alipoenda kwenye ile nchi ya mbali, maandiko anasema ya kwamba njaa ikatokea kwenye ile nchi. Ina maana alikuwa ameongozwa na ile shetani ili kwamba aende kwenye nchi ambayo itaenda kuwa na njaa muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe mahali ambapo unakoishi ama unakokaa kunaweza kudetermine mafanikio yako. Yaani kiufupi, mafanikio ya mtu na anakoishi mtu ni vitu mbili ambazo zina mahusiano ya karibu sana. Kuna watu walifaa kufanyia biashara ushago wakafanikiwa, lakini yule mtu amekuja mjini, ameenda Marekani, baadaye anarudi akiwa hana chochote cha kuonyesha. Kumbe kama angeweka biashara yake ushago, yule mtu angefanikiwa, maana ndiyo maeneo yake ya mafanikio. Wakati ule Mungu alipomuita Abrahamu, alimwambia toka kwa nchi yako uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Ina maana kwamba Mungu aliangalia kule mbele akaona kwamba hii nchi ambayo ninampeleka Ibrahimu atakuja kurithi yeye, lakini pia na watoto wake. Mungu akikupea wazo anaangalianga kesho yako, vile ambavyo hilo wazo litakufanikisha. Lakini shetani akikupea wazo, hata kama leo hii linaonekana kuwa ni nzuri, lakini kesho utajutia hilo wazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Kwenye ile nchi hata leo hii tunapoishi, Waisraeli wanaishi kwenye nchi ambayo Ibrahimu ndiye alipewa ile nchi. Watu wanajaribu kupigana vita ndio wachukue ile nchi, lakini haiwezekani kwa sababu ilikuwa ni wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haimaanishi kwamba Mungu akikupea wazo hautapata changamoto, utakutana na changamoto. Maana wana wa Israeli kuna wakati walipata njaa wakiwa kwenye nchi yao, ikabidi wakaenda nchi ya Misri, wakatoka kwenye nchi yao wakaenda Misri, lakini baadaye walirudi, maana Mungu alikuwa ameshawapa ile nchi. Ndio maana ni vizuri ukawa na wazo nzuri ambalo linatoka kwa Mungu, maana Mungu akikupa wazo, hata kama leo hii inaonekana ni ngumu, hata kama leo hii inaonekana ni wazo ambalo haliwezekani, lakini kesho yako itakuwa salama. Mafanikio ya mtu, kabla hujafanikiwa ni vizuri ukajiuliza ama ukamuuliza Mungu, hapa ambapo nataka nifanyie mafanikio, ndipo umenipangia ndio nifanikiwe ama kuna kwengine? Maana unaweza ukaanzisha hicho unakianzisha hapo, ila kesho yako ikawa ni mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 mstari wa 8, tukiendelea hivyo utaona mtu mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa anaitwa Lutu. Maandiko yanasema ya kwamba Lutu wakiwa na Ibrahimu wakao wote wametajirika, mpaka wafanyikazi wao wakaanza kubishana, wakaanza kupigana. Sasa siku moja Ibrahimu na Lutu wakakaa chini wakasema, Ibrahimu akamwambia Lutu ya kwamba angalia mahali ambapo unapendezwa napo uende kule, na mimi nitachukua ile eneo lingine ambao hautakuwa umependezwa nao. Wakawa wamegawana. Lutu akaangalia Sodoma na Gomora akaona kwamba inapendeza sana, akaenda kule, lakini Ibrahimu akaenda eneo lingine ambayo ilikuwa ni jangwa. Baada ya muda sio mrefu, Sodoma na Gomora inakuja inateketezwa. Lutu anatoka Sodoma na Gomora akiwa ana chochote, hata mke wake aligeuka kuwa nguzo la chumvi. Ina maana ile wazo ambalo Lutu alikuwa nalo lilikuwa ni wazo la kimwanadamu, kama hakuwa amesaidiwa na shetani. Alikuwa anaangalia kwa kile ambacho alikuwa anakiona kwa macho. Ndio maana Mungu kuna wakati maandiko anasema kwamba wanadamu huwa wanaangalia kwa macho, lakini Mungu huwa anaangalia ndani ya mtu ama ndani. Mungu alikuwa anaongea yale maneno wakati ule ambapo alimtuma Samueli ili kwamba akamwagie Daudi mafuta. Samueli alipoangalia wana wa Yese akaona watu ambao walikuwa majitu. Akaangalia wale watoto ambao ni wa Yese akaona hawa ni bila shaka ndio wafalme. Lakini Mungu anamwambia hapo sijaona mfalme. Ikabidi Daudi ambaye akiangaliwa kwa macho ya kimwili anaonekana kwamba ni mtu afai, ni kijana mdogo, ni kijana ambaye anafaa kulisha mifugo kule, akachukuliwa akafanywa kuwa mfalme. Maana Mungu angalii kama vile wanadamu wanaangalia, na kama Mungu angalii kama vile wanadamu wanaangalia, ina maana kwamba ukitaka kesho yako iwe sawa, ni vizuri ukamuhusisha Mungu katika kuangalia kesho yako, katika kuchungulia kesho yako, akuonyeshe unafaa ukanyange wapi ndio kesho yako iwe salama. Mwanzoni ile wazo la Mungu litakaa kuwa ni kama ni mbaya, itakaa ni kama ni ngumu, litapigwa na shetani, maana wazo ambalo linatokana na Mungu lile wazo sio rahisi kulitekeleza, lakini kule mbele lile wazo litakuwa ni wazo ambalo lina mafanikio makubwa sana. Lutu akaangalia Sodoma na Gomora kwa macho ya mwili, akaona kwamba kunapendeza, akaenda kule, lakini baada ya muda Sodoma na Gomora ikateketezwa kwa sababu ya usherati, kwa sababu ya dhambi ambazo walikuwa wanazifanya. Kuna mtu leo hii najua amehama akaenda kwenye nyumba fulani, lakini kabla haujafika kule ni vizuri ukajiuliza, hilo wazo la kuhama limetoka wapi? Nani ambaye amekupa hilo wazo? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mafanikio ya mtu yana uhusiano wa karibu sana na mahali ambapo yule mtu anaishi. Kwa nini Mungu anamwambia Abrahamu atoke kwenye nchi yake na aende kwenye ile nchi ambayo atamuonyesha? Kwa sababu alikuwa ameangalia kesho ya Ibrahimu, akaona kwamba kama Ibrahimu akiendelea kukaa kwa baba yake kuna mafanikio makubwa, kuna vile atataka kuridhisha watoto wake viwanja ama nchi, lakini atakuwa hawezi kuwaridhisha. Mungu akamwambia toka kwenye nchi ya baba yako kwa sababu ya kesho ya watoto wako, kwa sababu ya kesho ya maisha yako mazuri. Toka uende mahali ambapo Mungu anahitaji uwe. Kuna watu ambao wako diverted, wamewekwa kwenye position ambao sio zao, wamewekwa kwenye nafasi ambazo zile nafasi ndio zinasababisha mateso ambao wako nayo leo hii. Nafasi ambayo mtu ameimiliki ina uwezo wa kusababisha matokeo mabaya kwenye maisha ya mtu. Ndio maana utaona kwamba wenyeji wa Yeriko wanamuita Elisha, wanamwambia mahali pa mji huu panapendeza, lakini maji yake kama watu wakinywa yanafanya watu wazae mapooza. Yaani ule mji ulikuwa unapendeza, ukiangalia kwa macho kama mwanadamu unapendeza, lakini kama mtu akinywa maji yake, kama ng'ombe ikinywa maji yake, kama akinyunyiza mtu yale maji kwenye mimea, yale maji yalikuwa hayafanyi chochote kikatokea kikiwa salama ama kikazaliwa kikiwa kina afya ama kina uzima. Kumbe ni laana ambayo ilikuwa imetamkwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua. Akasema ya kwamba yule ambaye atajenga Yeriko tena atafiwa kwa mtoto na mtoto wake wa kwanza na wa mwisho akimalizia kujenga.
Kumbe ile laana ilihamia mpaka kwa maji, maana ilikuwa na sababu.